Habari yako ndugu mtazamaji wa Niuweza Online TV, hii ni Sport View. Karibu kwa mara nyingine tena, natumaini ujambo. Leo tutatazama nusu fainali ya michuano ya EURO 2020 ambayo inafanyika huko barani Ulaya. Mchezo wa nusu fainali ya kwanza ambao utafanyika Julai 6 mwaka huu 2021. Mchezo utakuwa ni kati ya timu ya taifa ya Italia dhidi ya timu ya taifa ya Hispania, mchezo ambao unatarajiwa kuwa ni wa kuvuta na kuwa mkali zaidi na wenye kuvuta hisia za mashabiki wa timu hizi mbili. Italia ambaye ni bingwa wa dunia wa mwaka 2006, bingwa wa UEFA European Championship mwaka 1968, pamoja na Hispania ambayo ni bingwa wa dunia mwaka 2010 na bingwa wa mashindano ya Ulaya ya Europa Championship mwaka 1964, 2008 na 2012. Rekodi zao walipokutana kwenye michezo au mashindano mbalimbali zinaonyesha kama ifuatavyo. Wamekutana kwenye kundi G kufuzu kombe la dunia mwaka 2016. ITALY waliweza kwenda sare ya kufungana goli 1-1 dhidi ya Hispania, na mwaka 2017 Spain waliwafunga ITALY mabao 3-0. Katika mashindano ya Ulaya ya UEFA European Championship 2016, ITALY waliweza kuwafunga Hispania mabao 2-0. Katika michuano ya UEFA European Championship 2012, Spain waliweza kuwatandika ITALY mabao 4-0. Na katika European Championship kundi C mwaka 2012, Spain waliweza kwenda sare na ITALY ya kufungana goli 1-1. Katika UEFA European Championship robo finali 2008, Spain na ITALY waliweza kwenda sare ya 0-0, lakini Spain walifanikiwa kupita katika mchuano huu. Rekodi ya ITALY kwenye mashindano au michuano ya Euro 2020 mwaka huu. ITALY walimaliza wakiwa vinara wa kundi A ambalo lilikuwa na timu kama Wales, Switzerland na Uturuki. ITALY amemaliza akiwa na pointi 9, akiwa hajapoteza mchezo wowote wala kupata sare ya aina yeyote ile na kufunga magoli 7 bila kuruhusu wao kuguswa. Hatua ya 16 bora amefanikiwa kuitoa timu ya taifa ya Austria kwa kuwafunga mabao 2-1. Hatua ya robo fainali walikutana na timu ya taifa ya Ubelgiji, mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kwa Waitaliano hao, lakini walishinda mabao 2-1 na kutinga hatua ya nusu fainali. Rekodi za timu ya taifa ya Hispania kwenye michuano ya Euro 2020 mwaka huu ziko kama ifuatavyo. Spain ilikuwa kwenye kundi E ambalo lilikuwa na timu za Sweden, Slovakia na Poland. Hispania walimaliza nafasi ya pili wakiwa na pointi 5 nyuma ya Sweden, wakiwa wameshinda mchezo mmoja na kudraw michezo miwili na kufunga magoli 6 na kufungwa goli 1. Hiyo ni katika hatua ya makundi. Katika hatua ya 16 bora walitoa Croatia kwa kuwafunga magoli 5-3 ndani ya dakika 120 baada ya kwenda sare ya ndani ya dakika 90. Hatua ya robo fainali wameitoa timu ya taifa ya Switzerland kwa mikwaju ya penalti baada ya kwenda sare ya kufungana goli 1-1. Mpaka sasa Hispania wamefunga magoli 11 na kufungwa magoli 5. Italia wamefunga magoli 11 na kufungwa magoli 2. Hapa Italia wanaonekana wako vizuri kujilinda pamoja na kushambulia, huku Spain wakionekana kuwa na udhaifu kwenye safu ya ulinzi. Spain pia ikumbukwe kwenye mashindano haya imeanza kama inachechemea, lakini inaenda kama haiendi. Lakini Italia wanaonekana wako vizuri kila idara, safu ya kiungo, safu ya ulinzi, safu ya ushambuliaji, wanazuia vizuri na kushambulia vizuri, vijana wanaoongozwa na kocha Roberto Mancini. Tusubiri hapo kesho nini kitatokea mchezo kati ya ITALY na Spain. Italia japo wanaonekana wanahitaji kombe hili, tutaona Spain nao wanaweza wakaishangaza dunia kwa kuwatua Italia. Mimi naitwa Yasin Shabani. Sport View kwa siku ya leo ndiyo imetamatika namna hiyo. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Niuweza Online TV, pia usisahau kulike, comment pamoja na kushare, na pia usisahau kubonyeza kile kialama cha kengele ambacho kitakuwa kinakupa taarifa kila taarifa zetu zinapojiri.